Mungu atashindwa kunisaidia kiasi hicho mpaka nikaamua kwenda kumtafuta mtaalamu.
So, jisaidie ili usaidiwe.
Sasa
Sasa si ndio hivyo, unajisaidia, unasali, unaongea na Mungu
lakini unaamini kwenye Mungu, si ndio?
sana.
Tuambie sasa mipango yako. Inawezekana huwezi kutuambia labda project ambayo unafanya labda na msanii fulani fulani, lakini unaweza ukatuambia kwamba nina kazi inakuja, labda kama kuna lebo fulani hivi unahitaja, lakini huwezi kumtaja yule msanii kwenye hiyo lebo.
Hapana, hapana, nimegoma.
Hakuna. Anyway,
Lakini kazi zipo.
Kazi zipo.
mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Mimi nataka nifahamu hatua ya mwanzo kabisa mpaka umekuja umekutana na Kayumba, kazi imefanyika, maybe kuna changamoto zozote umefanya kwa Touch, eh?
Yes.
Yes, kuna changamoto zozote ambazo kwa umeweza kukutana nazo, kwa sababu tunapozungumzia level ni tofauti. Kwa hatua fulani Kayumba kasogea kwa namna fulani, sio kubwa kihivyo, lakini kasogea kwa namna fulani.
Yeah.
Na wewe ndo kwanza ulikuwa unatoka huku kwetu mkoani kabisa, ambapo tunaamini mtu akitoka mkoani akienda hivi town ni kama alikuwa anamchukulia poa. Kwako safari ilikuwaje?
Kwangu naweza nikasema haikuwa ngumu sana kwa sababu kwanza pia wakati tumetoka tulikuwa na lengo la kufanya collab, lakini bado tulikuwa hatujui hiyo collab tutaifanya na nani, maana watu ambao tunatamani nao kufanya kazi ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo tulivyofika kwa Tachi, uzuri Tachi alitupokea kama kaka, yani hakutufanya eti kama watu wa kwamba watu
Watu baki yani.
Watu baki au wakuja.
baki au hakutufanya hivyo.
Wakuja ya.
Kwa hivyo alitupa kipaumbele tukafanya kazi. Nilipofanya kazi verse ya kwanza tu akasema hii kazi tukimshirikisha mtu mwingine itakuwa nzuri zaidi kabla hujamalizia verse ya pili. Kwa hiyo ndo akatoa suggestion kwamba tufanye na Kayumba.
Tafute Kayumba.
Kwa hiyo yeye ndo akamtafuta Kayumba. Akaja sema kwa kipindi kile bahati mbaya ilikuwa ni kipindi cha Nandy Festival na nini Mziki Mnene. Kwa hiyo ilitusumbua kama wiki mbili, mara yupo huku mara yupo kule, lakini mwisho wa siku akaja akafanya kazi.
Okay.
Hivyo.
Hai. Yani sio kwamba wewe tu, yani unaomba wewe kama wewe, ni ngoma ambayo tayari yeye yupo ndani.
Yeah. Yupo ndani.
Pengine labda anakupima aone nguvu yako pia ya kuweza kupush ngoma kiasi gani, na yeye ajue anaanzia wapi pia.
Pengine pia.
Yeah, lakini mpaka mtu anafikia hatua ya kuridhia kwamba kitu kitoke, it means kwamba tayari yuko, yani yuko tayari,
Amekubali kwamba ni ngoma kali.
Yeah.
amekubali. Sasa kwa nini inakuwa ngumu yeye kusupport, kupush?
Nadhani tu atasupport. Tumempa muda na tunaendelea kumpa muda. Lazima atafanya hivyo. Maanake pia tuna mpango wa kufanya video, tunaongea naye. Yaani ni mtu tu ambaye sio kwamba labda asipokelee simu au afanyaje, tunaongea naye. Ndio maana hatuna haraka eti ya kumlazimisha post post, no.
Na kwenye malipo vipi?
Yeah. Kwenye malipo kawaida, si nimeshakwambia kakaangu aliniunganishia.
Kwa hiyo ikawa kitonga.
Ilikuwa sio kitonga, lakini hatukumlipa labda kama yeye kwa sababu anafanya kwa milioni 10 basi mimi nimpe milioni 10, no.
Yeah. Kwa kidogo undugu yani ukawa
Hivyo.
Undugu ulizingatiwa, kwa hiyo hakuna deni.
Undugu ulitubeba.
umezingatiwa pia.
Na hatuna deni.
Okay, tukitoa Kayumba, moja kati ya sehemu ambayo inawezekana wasanii wengi wakawa wanafeli.
Okay.
Kwa mfano ukipata ngoma moja kali, kuitafuta ngoma nyingine kali pia inakuwa ni changamoto. Umefanya kazi na msanii ambaye tayari kashajipata kwa namna fulani.
Yes.
Tutarajie mwendelezo wa ngoma za namna hiyo au tutarudi tena nyuma
Ngoma kali zipo ndugu yangu. Yaani mpaka tu kuitoa hiyo ilikuwa kuna mgongano kwamba kila mtu na watu tu, baadhi ya watu, mimi mwenyewe ngoma kali ya hivyo.
ambazo umefanya na nani? Wakubwa ambayo level zimeenda.
Kwa hiyo kwamba tutoe hii, tutoe hii, tutoe hii, tutoe hii hivyo mpaka ikatoka hiyo hivyo. Kwa hiyo ngoma kali zipo.
Okay, mmejipanga kiasi gani kwenye upande wa promotion? Tumeona wengi wanatoa ngoma kali ndio, lakini haziendi popote. Zinaishia tu kusikilizwa redioni, mtaani na watu kadhaa na yeye mwenyewe. Baada ya hapo kimya, imeisha.
Imeisha.
Sisi tunatamani tuanze kuona bana Hadatha leo kaitwa bana sehemu fulani, ngoma lake linapendwa kinoma.
Yeah.
Tukipita kwenye mitandao, digital platform zote, ma TikTok, wapi wapi, watu wanajisnap magoma yako yanaenda sema yes, hizi safari ya mjini imeiva.
Inapenya.
Tunaendelea kupambana, tunaendelea kupambana. Ndio maana ukiangalia safari yetu ya mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu ni tofauti. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na tuna malengo uzuri, tuna ndoto. Sio kwamba watu ambao tunalala tunaamka tunakupuka kufanya jambo, no. Tuna malengo, tuna mipango. Kwa hivyo tutafika huko. Tunaendelea kupambana.
Mwaka jana mwezi kama huu ulituandalia Hadatha in June.
Yes.
Hivi sasa ni tarehe 6 mwezi wa 6, yani ni June ile ile, lakini hakuna jambo. Alikuwa ni project ya mwaka mmoja tu, sio endelevu.
No, ile project ilikuwa iwe ni ya muendelezo. Lakini mwaka huu kuna vitu kidogo vimetokea havijakaa sawa. Kwa hiyo inaweza ikasogezwa mbele au ikafanyika tu mwakani. Tukaanza tena tukajipanga vizuri hivyo.
Lengo la project ilikuwa ni nini?
Kwa mwaka jana lengo la project lilikuwa ni kunikutanisha mimi na baadhi ya watu wengine ambao nilikuwa bado sijafanikiwa kukutana nao. Kwa mfano tukiandaa show yetu labda tuseme Ruvuma, kuna baadhi ya watu hawawezi wakaja.
Kwa hiyo ilikuwa ni show kwa ajili ya kunikutanisha na watu.
Yes.
Yes, kwa hivyo tukafanya hivyo na tulifanikiwa kwenye hilo.
Kwa kiwango kikubwa kabisa.
Sana.
Walipata kile ambacho walikuwa wanatarajia kuweza kupata.
Yes, yes.
Mpunga nini?
Sana.
Au sio? Ndio mbona kuweka mjini mpaka leo? Au ni aje? Bana, dakika kusema mapenzi basi.
Hamna.
Hapana, ni staki tena.
Navyoandika hiyo nyimbo kiukweli sikuwa nimekutana na kitu chochote.
Okay. Umewaandikia watu lakini waliokutana na matukio.
Nimewaandikia watu kiukweli. Ila sio kwamba sijawahi kukutana na chochote.
Ushakutana nacho. Tukio gani kubwa ambalo ulikutana nalo jamaa alikupiga tukio ukasema da, kumbe kupenda tabu?
Matukio yapo ndugu yangu.
Matukio yapo.
Matukio yapo tu.
Inukuu hiyo.
Matukio yapo tu.
Na wewe huwa unampiga matukio.
Haya, inukuu hiyo.
Titi for tati.
Matukio? Oh, sidhani. Mimi sipigagi matukio jamani. Sipigi matukio labda mpaka nikishachoka kabisa.
Ndio unapiga. Lakini
Lakini mpaka mtu anafikia hatua ya kukupiga matukio, kuna namna fulani hivi kama hujanyoka. Kwa hiyo anataka kukunyosha kupitia hiyo.
matukio anakupa funzo kidogo.
No. Kuna mtu ambaye anataka kukunyoosha, afu kuna ule mtu tu ambaye ni yeye ndo alivyo, ana ajali, au ni kama anakupiga matukio, anaona tu ni kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo wewe labda ndo yani hukuchagua, yani halikuwa chaguo sahihi.
Yeah. Ehe, hapo dada umenisaidia.
Okay.
Nimependa.
Umependa?
Yaani so idea yako ilikuwa namna ipi yani? Kama ulivyosema ukukutana na matukio ya namna hiyo, lakini ulikaa kwa ajili ya kuandikia watu wengine.
Kiukweli nyimbo sijaiandika peke yangu. Nyimbo nimeandika na producer mdogo wa Touch anaitwa Kaniba. Huyo yeye sasa kwa wakati huo ndo alikuwa na nini?
Ana matukio yani.
Ana matukio, amepigwa tukio mpaka yeye mwenyewe haamini. Kwa hiyo tulivyokuwa tumekaa mara ya kwanza tukaanza kuandika nyimbo tu nyingine ya furaha, lakini akasema naona hisia yake hii haijakaa poa, ngoja tufanye hii, naona itakaa vizuri.
Yes.
Kwa hivyo tukaanza kuandika hivyo, yeah.
Okay. Kwenye kuandikia ni kwamba alikusaidia tu kama vile ambavyo ni tumetembea kwenye msaada sana sana, au ulimlipa pia wewe?
No. No, kwanza tu alipenda alivyokutana na mimi. Si unajua ni tu no.
Alikupenda ni mlipokutana yani.
Hebu nisikilize mpaka mwisho. Yani ukiwa umetokea mkoani watu wanaamini tu wewe hakuna kitu chenye unajua. So alipokutana na mimi akaona tu yani akabi
Yaani mna
Akavutiwa yani,
surprised, akabi
bondi, yani ile bondi imekaa.
kuna kitu kapo katikati
surprised kwamba sio kakitu kaka.
Kapo.
Sasa kakitu ame nani weti, si tunaendana.
No.
Kitu.
Yaani like kama bondi yao ilikuwa yes.
Huyu ana kitu, damu zinaenda. No, si ndio hivyo, kuna kitu.
Yani kabla ya bonde alibi surprised kwamba siku hii
Alafu huyo naomba mshishie mic yake huyu.
Huyu anamtetea sana.
No, mimi simtetei.
Huyu mshishie mic yake huyu.
jamani, jamani moja
Nataka kuiweka sawa hiyo ni bondi alikuwa anamaanisha.
Uko na sisi, uko na sisi ama uko na huyu?
No, huyo alikuwa anatafuta namna kuiweka ile bondi.
Uko na sisi, tujibu kwanza, uko na sisi, uko na huyu.
Bondi.
Tujibu kwanza, uko na sisi, uko na
Tunazungumzia kuhusu bondi.
Haya, sawa sawa.
huyu.
Bibie twende.
Hivyo. Kwa alipopata mshangao akajikuta tu yani tukajikuta tumekuwa tumemachi vizuri hivyo. Kwa tukaanza kufanya kazi hivyo. Kwa hiyo sio kwamba eti hivyo alitaka nimlipe, no. Yeah. Kwanza mimi wakati naanza kuandika yeye alikuwepo, hakuwepo. Alikuwa ameenda huko kuhangaika na mazonge yake. Kwa hiyo mimi nikaanza pale kuandika, baadaye yeye akaja akasema no, tungefanya hivi, tukaika hivi. Pia nilijifunza mambo mengi sana kuhusu uandishi. Kwa sababu huku sisi tumezoea ni kwamba basi ukisema ndo vina vifuate basi ndo vina, yani kama mame hivyo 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 ya.
Okay. Vina tumazo mwisho kaka.
Akanifundisha kitu kipya pia.
Ta.
Yes.
We unadhani kwa nini yani imekuwa rahisi sana kwako kila kitu mtelezo?
Oh yeah.
Yani kwenye kuandika mtelezo, kwenye kurekodi mtelezo, yani T-Touch
Bwana. Kile ni mtelezo.
Haikuwa
amevuta.
Usishangae na video
mtelezo jamani, haikuwa mtelezo.
Yes.
mtelezo.
Yani T-Touch kafanya simu moja tu kumpigia
No, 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 no.
Sasa kwa mujibu wa story yako hii ya mtelezo,
Kayumba.
Sio mtelezo, haikuwa
kitonga
Yeah.
mtelezo.
kimekuwa kingi sana.
Kingi sana.
Nenda location usipate tabu, sawa?
Unadhani kwa nini?
Hapana, hapana, sijapenda.
Location usipate tabu, nenda Kitonga. Sababu kila kitu ni Kitonga.
Sio kitonga, yani sio kitonga. Yani kitu cha kwanza huyo hata anavyosema kaka yangu sijui huyo T, sio kwamba hatukumlipa. Tulimuuliza kurekodi shilingi ngapi kabla tujaenda, akatutajia bei, tukabeba kibunda chetu tukaenda. Umenielewa? Kwa hiyo tukalipa.
Okay.
Na ilivyokuwa issue ya kumpata Kayumba, unajua mimi kumpata Kayumba na yeye kumpata Kayumba ni vitu viwili tofauti.
Oh yeah. Tofauti.
Mimi naweza nikapiga simu hata wiki nzima. For the first time hajawahi juana na mimi, anaweza asipokee, naweza nika DM kama zote na asizijibu.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa kitonga, ile ilikuwa ametusaidia yani kupata access naye kwa uharaka.
Alilainisha mambo.
Yes, sio kitonga.
Asante mwanangu. Mimi nitatoa kidogo vipi akisema mzungumzie mamako kwenye muziki, unamzungumziaje?
Mamangu ni mtu ambaye ananisupport sana siku hizi, sana yani sana.
Nikiwa na jambo langu ananisapoti, ananielekeza, yani hata kama yeye sio msanii lakini ni mtu ambaye ameona vitu vingi kwenye maisha. Kwa ananifundisha muziki sio msanii, yani tu ana experience ya maisha kwamba anajua muziki ni biashara, kuna mambo mengi, ananifundisha namna ya kuishi hata na watu hivyo.
Anajua jua muziki nini kidogo. Sio msanii lakini anajua jua vitu fulani.
Japo mwanzoni haikuwa rahisi hata kidogo, alikuwa anielewi.
Asante.
Hakuwahi siku moja kusema bwana hebu achana na masuala ya muziki bwana.
Sasa
Mwanzoni tu alikuwa hataki, yani anaweza tu akakununia, si nimekuwa hawezi kunichapa ndo anakununia, anakusema hivyo. Yani alikuwa anahisi labda nitabadilika, sijui nitakuja kuwa mtu mwingine, no.
Sasa leo hii mwanangu tuko na mamake Hadatha pia.
Then no, wangu tena.
Azungumza pia na sisi hapa.
Unataka umuone au unataka umsikie?
Anatupa
Mbona umeshtuka?
Nataka kunichekesha sasa.
anatupa taarifa tabia yako jinsi ulivyo.
Hapo
Ulianza vipi muziki?
hapo kwa ncheke.
Kwamba bwana ulikuwa na matatizo mengi sana.
Kumbe alikuwa na matatizo.
Unasikia ulikuwa msumbufu sana rafiki yangu.
Hapana jamani.
Alikuwa na matatizo mengi sana. Anatuchana hapa mama yake Hadatha pia anazungumza ujio Hadatha kwenye muziki, namna jinsi ambavyo ametoka mpaka sasa alipo.
Mamangu.
Hadatha yeye toka mtoto alionekana ana kipaji cha kuimba. Kwa sababu alishakuwa anaimba kanisani, na alipokuwa anaimba alikuwa anaonekana ni tofauti kabisa na wenzie. Anaweza akawa anaimba akawa anaongeza mistari pale pale alipokuwa amesimama akiwa anaimba. Kwa hiyo ilionekana kabisa tokea hapo ana kipaji cha uimbaji.
Au kuogopa mwanao kuingia kwenye masuala ya muziki?
Sikuogopa kwa sababu kwanza ni binti ambaye nimemwamini na yeye mwenyewe pia anajiamini. Kwa hiyo hiyo ilinisababisha mimi nisiogope. Mimi nazidi kumwombea kwamba Mungu amsaidie ili aweze kufikia malengo ambayo yeye anayo katika muziki.
Na natamani kujua Hadatha kitu gani ambacho huwa hapendi kwenye maisha yake.
Kitu ambacho hapendi. Ni vingi ambavyo hapendi. Hapendi sana ni kuwa na makundi makundi fulani ambayo yako tofauti, yani hayako sahihi, na ndio maana mara nyingi amekuwa akipenda sana kukaa nyumbani peke yake.
Tunatamani labda kosa gani ambalo lilifanya miaka ya nyuma sana ambalo limpelekea we mama kama mama ukamwadhibu?
Kwa kweli hamna kosa ambayo mimi nalikumbuka kwamba alifanya hata nikamwadhibu.
Au unamtetea tetea?
Hapana, mimi nasema kweli. Kwa sababu mtoto yako alikuwa ni mtoto mpole, ni mtoto ambaye ametulia sana.
Lakini
Na ndio maana hana makundi makundi.
Mtu ambaye ametulia, hana makundi makundi na vitu vingine kama hizo. Bana, time tayari imetuacha. Nafasi yako kuweza kutuambia bwana wimbo wako unapatikana wapi hivi sasa kwa faida ya msikilizaji ambaye bado akupata hivi akae nao ni akaongeze ongeze pale ya streams waongezeke nini, wapi tunapata?
Nyimbo yangu iko kwenye digital platform zote.
Ni wimbo.
Wimbo sawa, wimbo wangu uko kwenye digital platform zote za kudownload na kusikiliza. Unaenda tu unaandika Hadatha, H A D A T H A. Hivyo hapana.
Hadatha. Yes.
Hadatha feat Kayumba, nyimbo unaipata.
Video bado bado umesema maandalizi nini ana
Yes, video bado tupo kwenye maandalizi lakini soon.
bana, sawa, mimi nikutakia kila la heri. Baadaye ngoma kali upate nafasi ya kuweza kuisikiliza na unafahamu kwamba ipo kwenye nafasi ya 15 wiki hii kwenye neno la mwisho neno la kufungia.
neno la mwisho mwanangu. Neno la mwisho. Ni ngoma namba 1 mkoa wa Ruvuma. Kama kuna mtu anabisha alete ngoma.
Kwa unajua tangu tumeanza mwaka
Nimependa.
Ni ngoma namba 1 kutoka mkoa wa Ruvuma. Kama kuna mtu anabisha alete ngoma yake
alete ngoma yake.
Ngoma.
hapa.
Tangu tumeanza mwaka tulikuwa tunatafuta sana ngoma kali, unajua eh? Tulikuwa tunatafuta sana ngoma kali. Yaani kwa mfano sasa hizi naweza nikamchukua Hadatha nikamweka na Reina kwenye competition sasa.
Kuna namna fulani hivi.
Watu wapige kura. Utakaa.
Mimi nitakaa babu. Nitakaa tena vizuri tu, nitamkalisha yule dadangu.
Unamkalishe. Atakunyosha ndugu zetu wa Iringa na balaa lao pia.
Wale wana balaa lao.
Yeah, watakunyosha vizuri kabisa. By the way, ngoma kali katika chati ya ngoma 15 kali wiki hii iliyopita ilikuwa imeingia kwenye listi na inakamata nafasi ya 15 ngoma ya kwake Hadatha. Humo ndani kuna akina Alikiba, kuna akina Nandy, kuna akina Davido. Oya, so poa. Na wewe umeingia humo ndani.
Naingia umo umo.
Unazungumziaje pia hii?
Ni furaha, ni mafanikio. Mtu unapofanya kitu unakuwa unategemea matokeo mazuri hata kama umefanya kitu kibaya. Kwa hiyo ilivyokuwa hivyo na matokeo mazuri inazidi kutupatia motisha ya kupambana zaidi. Hivyo.
Anyway, bana, saa ngoma ili hapa kwa yule ambaye hakupata time ya kuweza kuisikiliza inaitwa Hapana, Hadatha akiwa na Kayumba. Mimi naitwa Prince Walter, niko na timu yangu hapa ndani ya ushindi kabisa. Nyuma ya kamera mwanetu Mkono unaonekana huu? Huu unaonekana huu? Hey. Au sio bwana? Anaitwa Shehani Mzaina, bisasa kwako DJ White pia Mswati Mswatize na Om Lady pia mgeni wetu Hadatha, ngoma lake ili hapa. Enjoy. T1 nimeona SMS yako.
Nalazimisha kuna furaha.